Sikia kwanza, sikia kwanza, unaenda
Ni sawa, tunauliza.
Kuja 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 kuja.
wapi? Sikiza kwanza.
Nasema
Kuja kwanza mzee.
Na sasa ulikuwa umeileta ya nini hiyo?
Pastor.
Sijasikia unaleta dictionary ya nini hapa?
Hiyo ulikuwa umeileta ya nini?
Hapa tunakuwa na mambo ya Biblia.
Mwambie bana, mwambie.
Ah, dictionary ulikuwa umetuleta?
Soma Qur'an. Eh.
Hiyo jina umegugu ni jina synagogue.
Ni sawa, umegugu ni sawa.
mimi si pastor.
Njoo, sogea karibu basi.
Kijana ya pastor.
Kijana pastor, njoo karibu, njoo karibu kijana pastor.
Au hujalelewa kwa kanisa wewe?
Ah, ile kitu yenye unajua angetueleza aje inamaanisha gani?
Sasa ndugu yangu umekuja na maneno mazuri. Aha.
Inamaanisha aje?
Inamaanisha nini? Kwa maana amesema kusanyiko la watu. Imesema kusanyiko la
Na mwalimu, nikiuliza wewe swali.
ndio ndio. Ndio ndio.
Kanisa no, msikiti ni kanisa, tuseme kanisa ni msikiti ya Wakristo. Ni ukweli?
Kanisa ni msikiti wa Kristo.
Nikisema kanisa ni msikiti ya Wakristo, ni ukweli?
Utakuwa umekosea. Kwa maana msikiti ni msikiti na kanisa ni kanisa.
Okay, sawa.
Msikiti sio kanisa.
Na kwa nini ikuwe msikiti ni kanisa?
Msikiti sio kanisa.
Msikiti ni ile synagogue ni kanisa ya Wayahudi?
Synagogue ni neno la Kiyahudi. Kwa mfano, kwa Kiingereza msikiti ni mosque. Kwa Kiingereza kanisa ni church. Kweli si kweli?
Siwezi kupishana na wewe.
Unaona?
Mimi wacha niulize tu.
Sasa.
Mimi najua kila jengo tunajengaga
Mulika hapo juu. Mulika juu. Mulika hapo.
tunaamua kama sisi tulijenga jengo tukaamua hii ndio church yetu.
Ndio ndio ndio.
Nyinyi mkajenga jengo mkaamua ni msikiti.
Ndio ndio.
Pale tunaenda, nyinyi mnaenda kuabudu, kila mtu anaabudu Mungu.
Ndio ndio.
Tatizo inakuwaga kwa arasi, inaitwa nani huyu mtume huyu Muhammad, na sisi tuna Jesus, si ndio?
Allah Muhammad Muhammad. Ndio ndio.
Sasa hapo ndipo mimi nashindwa tofauti ya jengo lenu iwe msikiti na jengo letu liwe kanisa. Hapo ndio sijaielewa.
Okay. Sasa kitu kimoja, manabii wote takriban manabii 100,000 akiwepo Yesu waliingia katika jengo moja. Katika jengo moja ambalo kwamba ni sinagogi ambayo kwamba kwa Kiswahili ni msikiti ama mosque katika lugha ya nini. Kanisa limeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kanisa la kwanza limeanza katika mji unaojulikana kama Antioch. Unaona? Na ukichunguza sasa hivi kanisa la kwanza kujengwa duniani kama walivyosema iko kule Rome, Vatican City. Inaitwa St. Peter Squares. Unaona? Sasa ndio kanisa St.
Hiyo Saint Peter.
Peter Square. Unaona? Kwa hivyo Yesu ameondoka duniani, hajawacha jengo linaloitwa kanisa.
Haya, ni sawa. Haya, tukiwa kwa hiyo kanisa ni nini inatupeleka huko? Tukiwa kwa hiyo boma. Sasa kama saa hii hapa tuna discuss mambo na makanisa, si ndio? Kuna mwingine ako pale anafanya biashara, si ndio?
Ndio ndio.
Lakini tuko tu kwa area moja.
Ndio ndio.
Kwa wewe ukiwa kwa msikiti na mimi
Okay.
tuende pale kwa kanisa na wewe uingie kwa msikiti, tunaabudu Mungu ama hatuabudu
Ndio, sote tuna nia moja ya kwenda kumwabudu nani?
Mungu?
Mungu. Japokuwa katika kwenda kumwabudu Mungu ukweli ndio watu hawajaelezwa. Unaona, katika kwa mfano kanisa. Kanisa tumekubaliana ni kanisa limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Iko sawa.
Unaona? Lakini swala ambalo kwamba unataka kushikilia ni kwamba kanisa pia watu wanakwenda kumwabudu nani? Wanakwenda kumwabudu Mungu.
Mungu.
Sawa sawa. Lakini je, iko nabii yoyote pengine katika manabii wote ashaye kuabudu Mungu katika nyumba inaitwa kanisa?
Sijafuatilia sana hapo sasa, hapo siwezi ongelelea. Unajua mimi sasa sijafuata history ya na hapo nyuma. Sasa mimi naongelelea hizi kanisa na msikiti.
Okay, sasa hebu nikuulize sawa. Kanisa tuchukulie kanisa wanakwenda kuabudu Mungu. Ni Mungu gani kanisa wanaenda kumwabudu?
Mungu mwenye aliumba dunia akaniumba mimi, mwenye ananiwezesha niwe hapa, mwenye anakuwezesha wewe.
Ni kweli kweli. Je, ni wangapi? Ni wangapi?
Mungu. Kuna Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Mwana.
Mungu Mwana. Sasa hapo ndo tunakuwa unaona, hapo ndo tunapitania kidogo. Kwa maana hakuna Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Mungu Roho. Hakuna hata katika Biblia kuanzia Genesis hadi Revelation. Hakuna pale popote imesema watu wamwabudu Mungu katika Mungu Baba, Mungu Mwana. Nisome kitabu kimoja tu. Hebu nisikie kidogo. Mathayo 6:9, Yesu anatufundisha jinsi ya kusali. Sasa Yesu mwenyewe anatufundisha jinsi ya kufanya nini? Ya kusali. Nashukuru ndugu yetu pia ametusaidia mwamvuli pale nafunika kamera. Mungu amlipe. Unajua kitu kimoja, watu wamekuwa wanatoa ushuhuda sana, lakini Biblia haifuati. Biblia wameweka kando. Utapata mtu anasimama masaa matatu anatoa mambo ya kichwa. Unaona? Ukimuuliza andiko limesema nini au andiko limesemaje, hakwambii. Hii ni 6:9 Mathayo, Yesu anatufunza jinsi ya kusali. Nami salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hapo kuna jina ya utatu,
Hakuna.
unaona? Tusali, yaani tunapoomba tuombe Mungu mmoja, unaona? Na Yesu kama tukikuwa tunasali na Yesu anataka tusali kwa jina lake ama tusali katika jina la Utatu Mtakatifu, Yesu angetueleza. Yesu anatuambia nyinyi mko katika kusali, salini hivi.
Hebu niulize, wakati sisi wa Kristo kuna ile kitu moja tunakuwa tumeamini, wakati Yesu alisulubishwa, sawa, Yesu ni mwana wa Mungu, na wanasema Biblia ndio inatuambia aje, hata kama sijajua ni wapi vizuri, Biblia inatuambia aje?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay. Nitakuonyesha wewe sema tu vinasema.
Biblia inasema aje? Hakuna ambaye atafika kwa Mungu.
Hiyo ni Yohana 14:6, tu usipate shida. Hii ni Yohana 14:6 nasema hivi.
Mwalimu ako mbele yako.
14:6 nasema hivi.
Kumi na
14:6 inasema ndio hii hapa. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Ndio hiyo. Sasa Yesu alisema hayo maneno, Yesu hajakosea, alisema vizuri sana. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye aliposema ndiyo njia, ni njia kama hii ama mafundisho yake ndiyo njia ya uzima?
Mafunzo yake.
Asante. Kwa hivyo ukifuata mafundisho,
Huyo ni nani?
huyu ni Yesu.
huyu ni Yesu.
Yesu ni nani?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Sasa sisi mtume, si ndio? Na sisi kama Wakristo tunajua ni mwana wake wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa
Juu sasa ni kama wewe utume mtoto wako, enda nipelekee ujumbe pahali fulani.
ngoja kidogo.
Kidogo kidogo.
Mama ya Yesu anaitwa.
Pole pole tu. Hakuna mambo.
Okay, mama ya Yesu anaitwaje?
Maria,
Maria, babake
Mungu sasa.
Mungu.
Joseph.
Ubarikiwe sana, asante. Wewe natumai una wazazi wawili, tutumie lugha kama hiyo. Una wazazi kweli si kweli?
Kweli.
Kwa mfano wazazi wako, baba yako anatokezea kazini wakati wa jioni, mama yako anatokea sokoni, mama yako yuko na marafiki zake, baba yako yuko na marafiki zake. Sasa kwa mbali mama yako akaona baba yako kwa mbali, anaambia wale marafiki zake, yule ni nani wangu?
Bwanangu,
Na bwana naye, yani baba akimwona bibi, akimwona mama yako anasema yule nani wangu?
Yangu.
bibi yangu yule.
Asante. Kwa hivyo Maria na Mungu ampata mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Sasa Maria akimwona Mungu kwa mbali atasema yule ni nani wangu?
Maria akiona Mungu, bwanangu.
Mwanangu, inna lillahi.
Lakini akiona Yesu,
Ngoja kidogo. Na Mungu akimwona Maria atasemaje?
bibi yangu.
Kweli Mungu anaweza kuwa na bibi? Mungu akawa na bibi kabisa.
Baba ya Yesu.
Ndio nasema hivi, umeniambia kwamba Maria akimwona Mungu, yani Maria akimwona Mungu atasema yule ni bwanangu. Si ni kweli umeniambia?
Maria ndiye alikuwa mama ya Yesu.
Ndio, ndio.
Sawa. Baba ya Yesu alikuwa anaitwa Joseph. Si ndio? Mungu ndiye aliweka mimba ndani ya mama ya Yesu, Maria.
Asante sana. Je, Mungu alitumia njia gani ili Mariamu apate mimba?
Alifanya Maria arare.
Yaani sio hivyo.
Arara na yeye.
Si arare na yeye, mama akawa na usingizi, si ndio? Na akawa na hiyo mimba ya Roho Mtakatifu.
Sasa ngoja kidogo. Mungu anaumba anavyopenda. Mungu anaumba anavyopenda.
Na venye anataka
Sawa eh? Mungu alisema Mariamu pata mimba. Mariamu akapata nini?
mimba.
Hebu sikia Qur'an inavyosema kitabu chetu.
Ya kora.
Usipeleke mbio.
Pole pole tu, hakuna
Tunaenda pole pole tu.
Wewe
mbio.
Tuko pole pole.
Unaona tu ya hii
kidogo mimi niulize swali yangu ndio ukiendelea.
ya korana.
Ndio mimi nakuja.
Si ugoje tumalizane na angu.
Tunakuja.
Tuangalie tu.
Ya bwana na mume.
Tutafika kwako.
Sawa.
Tofauti ya bwana na mume utuelezee.
Mimi nakuja.
Tutafika kwako. Acha tumalize, tunaangalia hapa.
3:55 naona? 3:53, ngoja kidogo.
53. Mola
45 tulia tu. 45 anasema, kumbukeni malaika aliposema, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
45 ndio.
Jina lake ni Masihi, Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Umesikia? Qur'an nasema, kumbuka aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila nani?
Mume.
Mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kufanya nini?
Kuingiliwa.
Kuingiliwa
Kwa hiyo Mungu alisema Mariamu pata mimba, si kazi ngumu. Mungu alisema tu Mariamu pata mimba, Mariamu akapata nini?
Yeye ndo alisema tu
mimba.
Mungu alisema tu.
Sawa.
na hakulala na mtu yeyote,
Mwalimu, kuna swali yangu.
Haya sasa ngoja. Huyu mama, huyu Maria, si ndio?
Ndio.
Si ndio alikuwa alipewa hiyo uwezo wa kupata hiyo mimba?
Ndio.
lakini amesema hakulala na
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si, tunasema hakuna pahali tunakuja kulala, si ndio?
Ndio.
Huyu ndiye alipewa uwezo wa kupewa mimba, si ndio?
Mimi. Ndio.
Si alikuwa na bwana?
Alikuwa mposwa tayari. Alikuwa hana bwana, lakini alikuwa tayari ameposwa. Unajua maana ya kuposwa?
Ah.
Ni kwa mfano wewe uko nyinyi, wewe uko na msichana. Mimi nakuja nasema huyu binti yako mimi ndamuoa.
Tamuoa.
nitamuoa,
Lakini kabla hatujaoana tayari ana
ana mimba
Ana mimba.
mimba, lakini kumbe mimba sio binadamu, mimba ni ya nani?
Ni yake.
ni ya
Mimba imetoka katika neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu.
Na sasa huyu wakati alijifungua akiwa mkononi mwa nani?
Nani? Mariamu alijifungua akiwa, yaani Qur'an nasema kwamba Mariamu alijifungua akiwa peke yake.
akiwa peke yake tu,
Akiwa peke yake.
Na Biblia inasema
Na ile
ameoleka,
na Biblia inasema nini?
wakati
Ngoja sasa, ngoja tumalize na huyo alafu tutakuja kwako.
na ile ngoja, na hii wakati walikuwa wameenda safari, wakawa Mariamu akawa na uchungu sana,
Ndio. Ndio.
akizaa.
akazalia kwa nini ya ng'ombe. Joseph hakuwa
La ng'ombe.
Nasema hivi, Joseph alikuwako kwa maana waliandamana pamoja. Ushaona? Sasa Mariamu alipopata mimba, Mungu alimwambia Mariamu, alimwambia Joseph asimtupe Mariamu. Unaona bana?
Nikuulize tu swali moja.
Uliza.
Tukuwa tunaandamana na wewe hii barabara hivi, si ndio?
Ndio.
Nipate ajali hapa nikufe, sitakuwa kwa mkononi mwako, na wewe ni babangu.
Ndio. Yaani watajua huyo bwana amekufa ni ajali amepata, raia watakusaidia. Yaani kila mtu tutaona pia sisi.
Ngoja, wewe ni babangu tunasema, na mimi ni mtoto wako, tunaandamana na wewe.
Ndio.
Alikuwa kwa mkononi mwa nani?
Okay, sasa kwa mfano Biblia, sasa nikwambie Biblia inasema alikuwa katika mkono wa Josefu.
Basi sasa hapo ndipo swali yangu iko sasa.
Ni sawa? Ndio.
Joseph hakuwa babake? Yes, ni babake kumlezi.
Alikuwa babake mlezi, babake kumlea, lakini si baba mzazi.
Yes, sawa. Si hata mimi najua
Si babake mzazi. Hata Biblia inasema Yusufu ni babake Yesu, lakini si babake mzazi.
mzazi.
Unaelewa hapo?
Hiyo naelewa hiyo.
Hata kuna wote nifungulie kitabu moja hapo.
Kwa hiyo tuangalie,
Kitabu.
Naye baba mlezi.
you want to know.
Lakini hakusaa akiwa peke yake. Alisaa akiwa na mzee.
Unajua ni vizuri kujua, ndio kesho usiongee mambo yenye hujui,
Joseph.
Sasa tayari Hapo ni sawa.
si ni hivyo?
1:45.
Hapo sawa.
1:45 Yohana, usikie hapo maandiko yanasemaje?
Yohana
Maswali mazuri mashallah.
ndo kesho mtu asiongee kitu mwenye
Na Joseph alikuwa anajua mimba si yake. Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua kwa maana
usiongee kitu yenye hujui.
Mungu alimwambia usimwache.
malaika alishamwambia. Mungu alimwambia simwache.
Malaika alitumwa.
Sasa angalia hapa. 1:45, 1:45. Itamaliza ile kesi yote tulikuwa nayo hapa. Kusema Yesu mwana wa Mungu, kusema Yesu nani, atamaliza. Tuanze hapa 1:45.
Tuanza hapo.
Hapa tuanze 1:45 hapa. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Mwana wa Yusufu tena?
Ndio Biblia imesema hapa katika 45.
Ndio imeandikwa kwa Biblia
Sasa si ndio ni mtoto wa Yusufu. Kwa mfano wewe bibi yako amekuja na mtoto. Unaona? Wewe ukazaa watoto wengine pamoja na huyo bibi. Ule mtoto wa kwanza ule bibi yako ambaye kwamba si wako atakuita nani?
Baba.
Na sio ulimzaa, si ni kweli? Hata pia vile vile Yesu alimuita Yusufu baba, na sisi Yusufu alimzaa. Unaelewa? Kwa maana alimlea.
Huyu ni Yohana.
Huyu tunapatiwa ripoti kutoka kwa Yohana, nasema hivi, unaona bana? Nasema Filipo alipomuona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Sasa hapo inafika kila mtu akimwona anasema tu ni mwana wa Yohana.
hii hata
Sasa ndio anasema hivi hapa anasema ni mwana wa Yusufu. Yaani Yusufu ndio babake aliyemlea. Huwezi kumtenganisha yeye na Yusufu kwa maana Yusufu kamlea, si babake mzazi.
Atamuita tu baba, ni mtoto wake.
Atamuita tu baba. Sasa nimekuuliza wewe.
Yenyewe juu huyu akiniona na mtoto hata kama hajui atasema
Sema mwalimu, kwa mfano umeoa msichana akiwa na mtoto mdogo, sema amesama baada, sina kwa common.
Ndio. Ndio. Ni kweli, si kawaida.
Sasa upeleke huyu mama akiwa na mtoto, si mtoto ni wako,
si ni wako juu
Ni kabisa.
unamlea kama
ushamuoa,
Kabisa.
kawaida.
so kumaanisha
So hata Yusufu alilea Yesu hivyo.
Ndio hiyo. Si mimi nasema sasa hapa. Sasa alafu kuna swali.
Yusufu ni babake mlezi.
So watu wanamuita ni baba yake.
juu yeye ndo alimlea,
Babake mlezi.
Like kwa sababu
Yeye ndo alimlea, unaona eh? Kwa maana Yesu alikuwa hana baba.
Tena
baba ni Mungu.
ako na baba, lakini
Anasema hivi, Yesu alikuwa hana baba.
Baba ni Mungu.
Sasa nasema hivi, unaposema baba, unajua, ngoja kidogo kijana.
Yesu
Hana baba
Tulia kidogo.
Hata mimi nataka nielewe.
kamili.
Unaona hana baba mzazi. Sawa sawa.
Lakini mlezi yako.
Lakini sasa unajua yaani baba mlevi yuko.
Baba mlezi yako.
Wewe unaweza elezea aje mtu hana
Au na baba mlezi.
Lakini iko,
Lakini wa kutunga mimba
baba aje?
lakini wacha niulize tu hapo, wacha niulize.
Hebu songa kidogo, songa nyuma kidogo tu.
hana hiyo baba.
Hebu wacha nikuulize tu swali moja. Bibi yangu ni muoe saa hii, tuseme nimepatana na bikra na hapa, akuje akiwa na mimba.
Mhm. Ndio. Ehe. Ehe.
Mimba yake tuseme imeanza haijaonekana sana.
Ndio.
Imeanza wacha tu niongee na huyu.
Eh.
Haijaanza kuonekana hata tuseme miezi kadhaa hivi, si ndio?
Mhm.
Haijaonekana kwa, si ndio?
Ndio.
Akija kwangu, si ndio? Huu ni rafiki yangu na huu ni rafiki yangu.
Ndio.
Huyu anaweza sema mimba si yangu.
Nani?
Huyu. Sasa anione bibi yangu alikuja na mimba, lakini ameanza kumuona na mimba akiwa kwangu, atasema si yangu.
Hata sema si yako. Sema si yako.
Nitasema tu
Kama hajui, kama hajai kuona na mtu mwingine na amekuwa na wewe na yeye peke yake, atajua mimba ni yako.
atasema ni
Ni yangu, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo ile ripoti ya Mungu alisema Maria apate mimba, ripoti ilifikia nani peke yake?
Ripoti ilimpitia malaika na malaika ikampitia mpaka Yusufu. Yusufu alijua kwamba Mariamu anapata mimba si kwa uwezo wa binadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hiyo kitu ilikuwa na watu watatu.
Mungu alituma malaika.
Malaika.
Malaika akamweleza Yusufu, kwa maana Yusufu hakutaka kumwacha Mariamu. Unaona? Na
Kwa hivyo na huko kwao kulikuwa na watu wengine hawana ripoti yote, ndio maana wanasema
kulikuwa na watu wengine hawana ripoti yote. Mwana wa Yusufu.
Sasa mwalimu, mimi niko na swali yangu hapa.
Mhm. Leta swali.
Mungu ako mara tatu. Mungu ni moja na Mungu ako Mungu in threes. Iko Yesu, iko Roho Mtakatifu na iko Mungu Baba.
Mhm. Ndio.
Si ndio?
Mhm.
Sasa kwa hao wote wamesemwa hapa.
Mhm.
Yesu wako hapa, si ndio?
Ndio.
Huyu hii mimba ya Maria ilipatikana kwa uwezo na nani?
Mimba ilipatikana kwa uwezo wa Mungu.
Yes. Alafu kuna Roho Mtakatifu imetajwa hapo.
Mhm.
Imesemaje? Hapa.
Roho
Kuhusu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi kwa kupeleka ujumbe.
Okay, hiyo ni kweli. Hiyo ni msaidizi, si ndio?
Roho msaidizi yeye alipeleka ujumbe kwa Mariamu ya kwamba Mariamu atapata mimba.
Lakini so hiyo ni messenger ya Mungu.
Ni message ya Mungu.
Yes.
Yaani sisi hatuna shaka Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Four type, yani katika jinsia nne. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mwanadamu anaitwa Adam. Mungu alifinyanga udongo, akapuliza roho, akawa mwanadamu.
Wa pili
Mwanadamu wa pili, baada ya kuona Adamu ameketi katika shamba la Eden pweke, akatoa ubavu wake mmoja, akatengeneza mwanamke, akapuliza kama mwanamke.
yuko watatu,
Tulia. Mwanadamu wa tatu ni Yesu aliyezaliwa pasina baba, kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Unaona pia vile vile, na kando na Yesu kuna wanadamu katika jinsia tatu, jinsia nne, ambao kwamba ni sisi. Unaona eh? Napata kwamba Mungu wazazi wawili walikutana, walipokutana Mungu akatia baraka yake pale, tukapatikana sisi. Lakini si kwamba sisi tutakuwa tofauti na Yesu, tutakuwa tofauti na Adam, tutakuwa tofauti na Mariamu, ama tutakuwa tofauti na Hawa. Hapana. Mungu, ngoja kidogo, mimi nakuja.
Yesu ni tofauti sana.
Unajua kuna mtu kwa Biblia anamshinda hata Yesu. Kama hujawahi kuona. Katika Biblia kuna mtu anamshinda hata Yesu. Unaona? Kwa hivyo nitakueleza.
Utaniambia.
Unaona kwamba Mungu alipomuumba Yesu pasina baba ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wamezoea miujiza sana. Na hata baada ya Musa kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, Musa alipokwenda katika mlima wa Sinai, aliporudi alipata Waisraeli wale wale ambao kwamba walikuwa kilia shida katika nchi ya Israeli, nchi ya Misri, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu ndama. Musa akakasirika sana. Unaona eh?
bali aligongeshaga zile
Ile Ten Commandment kama wanasemaga Wakristo, ni kweli. Sasa ikiwa hao watu waliona miujiza, damu ikawa chura, unaona vile alipopiga Red Sea, bahari ile Hindi, ukapata njia barabara 12, lakini hao watu bado walimkataa Mungu, wakaenda kuabudu nini?
njia,
kuabudu sanamu.
Masanamu.
Umechorea sana.
Na Mungu alipopenda Wanaisraeli wakaona wacha wateremshie nabii kutokana na wao ambao kwamba aliitwa Yesu. Yesu angekuja bila miujiza yoyote, Waisraeli wangemwamini. Kwa maana Waisraeli walizoea kuona uchawi tangu zamani. Unaona eh? Na waliona miujiza mingi Musa alifanya. Sasa kwanza, miujiza ya kwanza Mungu alifanya bikira azae pasina mwanaume kumgusa. Yesu alizaliwa katika njia ya miujiza. Miujiza ya pili ni yale aliyofanya Yesu kwa mkono wake, kama kutembea juu ya maji, kufufua waliokufa, kuponyesha vipofu.
Zile mikate
Hii ni miujiza ambayo kwamba Mungu alifanya kwa mkono wa Yesu ili Waisraeli wapate kuamini kwamba Yesu ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu. Ushaona, kwa maana walikuwa na vipaji vigumu. Sijui kama unanielewa. Sasa na mimi nikasema hivi, unajua kuna swali ambalo kwamba wewe ameuliza. Kuna mtu ambaye kwamba Mungu amemuumba katika hii dunia na anamshinda Yesu. Sijui ukishaisoma kitabu cha Waebrania 7:1. Hebu nishikie hapa kidogo nimuoneshe waraka wa Ibrania. Ajue kuna mtu waraka wa Yohana, waraka wa Ibrania, unaona hapa? Soma 7:1 wa Ibrania 7:1. Unaona hapa? Kwa maana naanzia hapa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yeye mfalme wa amani, tena mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Mumeona huyo Melkizedeki mfalme wa Salemu, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake, hana baba, hana mama. Unaona bana, amefananishwa na mwana wa Mungu. Kufananishwa tu na mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Yesu ana baba, ana mama. Kama nyinyi mnasema Yesu ni babake ni Mungu, ndivyo. Unaona?
Huyu kwa nini hana mama, hana baba na tena hana mwanzo wala wa siku zake wala mwisho wa uhai wake?
Siku zake. Siku zake. Sasa hiyo ni siri ya Mungu, hatuwezi kumuuliza kwa nini.
Uhai wake.
Kwa maana Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye anaweza omba, Mungu anaweza sema katika hii miti hii binadamu atokezee.
Hiyo itakuwa ngumu. Yatatokelezea.
Na wewe binadamu awe anakunywa, anakula, anaishi.
Mwalimu. Okay.
Swali langu ni kama Mungu alikubali Yesu akuje kama kiumbe, lakini sasa kwa Roho Mtakatifu
Ndivyo.
huyu yes, hapo sasa ukiingia into detail
Hii ni maajabu. Naona hii.
Itakuwa ngumu, unajua mimi
Sikuwa nimeona kitu kama hii.
Hujawahi kuona hii?
imenishinda.
Sasa ndio nakwambia sasa lazima Biblia tusome.
Nasomanga Biblia lakini
Tusibatize. Waibrania andiko kasome kwa Biblia yako nyumbani.
sijawahi kunini kutilia maanani sana hapa.
Lakini si umeona imeandikwa kwa Biblia
Si ndio nasema
Ndio.
ama aje?
sijakataa, mimi sijakataa.
Hajakataa.
Nasema nishasoma Biblia lakini sijatilia maanani sana hii haya ya saba.
Hujai kuona andiko.
Andika ndio uende uangalie ukiwa peke yako.
Sasa kuna kitu kimoja ndugu yangu. Katika kwa Kiarabu tunasema Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu ni mlezi wa viumbe vyote. Katika kwa Ibrania ikatumika neno baba. Ukisikia baba maana yake mlezi wa viumbe vyote. Kwa mfano mtu ambaye kwamba amekulea wewe na si baba yako, utamuita nani?
Baba
Utamuita baba. Kwa hivyo pia vile vile kuna watu wanamuita Mungu baba, si kwamba ati Mungu ni baba yao, bali Mungu ni mlezi wao, mlezi. Yeye ndio anatulea sisi wote hapa. Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Yani hata pia vile vile
Niko shule.
Yesu alikuwa anajua, Yesu alikuwa anajua ya kwamba Mungu ni mmoja. Unaona, Yesu alikuwa anajua Mungu ni ngapi?
mmoja
Na Yesu sasa hivi yuko mbinguni, na kule mbinguni yuko kama mwana wa Adam. Unaona? Na alipaa na akisema atarudi tena, na atarudi kama mwana wa Adam. Hiyo andiko mshaisoma?
ati yeye ako mbinguni,
Kama mwana wa Adamu.
mwana wa Adam.
Yaani binadamu. Na atarudi kama Adam ni binadamu.
Oh, Adam ni binadamu.
Ukisikia mwana wewe ni mwana wa Adam, maana yake wewe ni binadamu. Na Yesu amejiita mara 25 kwa Biblia ya kwamba yeye ni mwana wa Adam.
Oh. Oh, juu ni mtu alikuwa anapenda kunyenyekea sana.
Ya, sasa Yesu unajua yeye alikuwa anajua kwamba hata kuna swali siku ya mwisho Mungu atamuuliza, ewe Yesu, wewe ndio uliambia watu kuabudu wewe pamoja na mama yako. Kwa maana kuna watu leo wanaabudu Maria na kuna watu wanaabudu Yesu. Sasa atawauliza, je, nyinyi ndio mliambia watu mniabudu? Yaani muache kuabudu Mungu tuabudu, yaani kuabudu wewe Yesu na mama yako.
We mtoto.
Sasa Yesu atasema, jamani Mungu, kama ningesema wewe ungejua. Kwa maana hakuna popote katika Biblia hata utafuta pasta aina gani atakutolea Biblia asikwambia Yesu alisema mniabudu mimi. Yesu alikuwa anasema muabudu Mungu.
Fungua.
Lakini yeye akasema yeye ndiye njia.
Yaani njia kwenda kwa nani?
Oh, kwa hivyo yeye akiwa njia, hebu nielezee kwa
Yeye akiwa njia manake ile mafundisho yake ukiyafuata utarithi uzima milele.
Ya, hiyo ndio njia sasa.
Sijui unaona?
Ile mafundisho hiyo ndio njia.
Mafundisho ndio njia.
Ukimfuata yenye anatenda, sasa wewe uko njiani kuelekea kwa Baba.
Uko njiani unakwenda kwa nani? Sasa wewe umenielewa vizuri.
Mwalimu, hebu fungua John 1 verse 1.
Na kabla ufungue, sisi tunaokoka.
Mshikie.
Na nyinyi je?
Ngoja kidogo.
Bado ni hiyo hiyo neno tu.
Sasa nakuja kwa swali lako, wacha ukuje, wacha nimfungulie, alafu umeuliza swali nzuri sana nimependa.
Kwa John 1 verse 1.
John
1 verse 1.
1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, nayo neno alikuwa kwa Mungu, nayo neno ilikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa ajili ya huyo, wala pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika ndani yake. Ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na hiyo ni Yesu ama hapana?
Alifanyaje?
So hiyo ni Yesu.
Alifanya nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Huyu unaona kulikuwa na neno na neno lilikuwa Mungu, si ndio? Na hii haya ilikuwa naongelea Yesu.
Sasa unajua kitu kimoja mimi ningependa leo ningependa nikufundishe kitu ambacho kwamba pengine siku nyingine utaweza kutafakari maneno hayo. Sawa sawa.
Yes.
Sasa tuangalie waandishi wa vitabu. Huyu Yohana amesema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Sasa tuende katika Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1 tuangalie mwanzo kulikuwa na nini. Sawa? Sasa wewe ndio utaniambia, shikilia kidogo. Sasa wewe mwenyewe nataka utanini soma tu hapa pale umesema pale mwanzo, si ndio?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sasa ngoja kidogo. Yohana amesema hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Na kitabu cha Musa ambacho kwamba ni cha kwanza kinasema hapo mwanzo Mungu alifanya nini?
Na ushughulikiwe.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Sasa mwanzo kulikuwa na neno au mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi?
Sasa wewe uniambie. Unajua wewe ni mwalimu.
Sasa
Na nataka kusikia maneno yako.
hapana, sasa ndio mimi nakwambia kwa kitabu cha Yohana 1:1 kuna mambo yaliongezwa pale ndani. Kwa maana kama hapa mwanzo kitabu cha Yohana, kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa hii ndio ya kwanza, hii ndio hapo ndio mwanzo sasa. Hapa ndio mwanzo. Unaona pale katika Yohana 1:1 kuna matatizo kidogo, lakini singependa kuingia sana.
Mwalimu, ufundisho yako napenda sana.
Ndio.
Iko hivi, hata nafuatanga kwa YouTube.
Sawa sawa, karibu sana.
Sasa nafuatanga kwa YouTube. Iko namna hii.
Hata leo utapata hii kwa YouTube leo.
Oh, okay. Sasa iko hivi. Waislamu wanaamini miracles ya uponyaji ama hapana?
Waislamu wanaamini miujiza ilikuwepo.
Nasema kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi Mungu anaponya, Mungu anaponya, sisi Mungu aponyi, lakini kuna ile miujiza mingine ambayo kwamba sisi hatukubali, kwa maana Yesu mwenyewe ameshatuonya.
Oh, imeshawaonya.
Yesu ametuonya. Hebu shika hapo kidogo. Shika hii. Muulize.
Napenda hii fundisho yako sana.
Yesu ndio ametuonya, sio sisi. Mathayo 7. Mathayo 7.
Kwa sababu nasikia miracle
Angalia sasa hii miracle Mungu anasema hapa sasa.
mamiracle ya Wakristo, Waislamu tujaisikia.
Angalia hapa anasema je? Ngoja. Yesu anasema hivi kwanza, kwa nini Waislamu wafanye miujiza?
Hata mimi sijaisikia.
Anasema 7:15, jihadharini na manabii wa uongo, watu waliojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu walio wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Unaona? Sasa ukienda katika 21, hao manabii wa uongo Yesu anawataja hapa. 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile ya mwisho, yani Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mengi? Unaona? Sasa Yesu anamwambia, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Kwa hivyo hao watu wanatenda miujiza, Yesu siku moja atawaambiaje?
Sasa ndio amesema nitawaambia mwendeni mnaotenda maovu. Sasa nilikuwa nauliza hivi, sinamaanisha basi kuna wale wanafanya kwa jina la Yesu kwa haki halali.
Sasa ngoja kidogo, unajua kuna kitu kimoja, hata sisi katika Uislamu ukienda kwa mgonjwa, mgonjwa unaweza kumsomea maneno ya Mungu kama Suratul Fatiha na sura zingine ukamsomea. Kwa na Mungu akasikia maombi yako akafanya nini? Akapona. Lakini si kwamba sisi tunafanya miujiza viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie. Kwa maana siku hizi kumekuwa na ujanja katika hii mambo ya kuponya. Utapata kwa mfano anakuja hapa Owuor, anakuja hapa stadium, ama anakuja hapa kuponya wagonjwa. Kwanza katika hii mji mtaona wagonjwa tofauti tofauti kwanza. Mtaona viwete, vipofu. Lakini ukiangalia wale wanaoponywa pale juu ya jukwaa, ukiangalia yule kiwete wa Nakuru ama yule kipofu wa Nakuru miaka yote unamjua, unaona haponi. Akienda pale naambiwa wewe hauna imani.
Hauna imani. Lakini wale ambao kwamba wamekuja na wao wanatupa mikongojo chini, macho inaona. Hii ni nini? Acting, inaitwa acting. Watu wana act. Siku hizi watu wana act. Tulisikia mambo ya Kanyari. Ama mkusikia?
Tulisikia.
Alikuwa anasema mwanamke apindue mdomo namna hii. Kweli uongo? Baadaye ilipatikana ni kweli ama si kweli? Sasa hata siku hizi unapata kiwete mtu anafunga mguu. Hii mguu inafungwa vizuri inakuja hapa. Mtu anatembea na ile mkongojo mwezi mmoja kabla crusade haijaanza. Baada ya crusade siku unaona mtu anafungua mguu. Nimepona, nimepona, kumbe inakuvutia wewe ndio utoe sadaka.
Alikuwa amewekwa mahali ndio
Ehe.
Na atembee katikati yetu hapa around tuone.
ile hamu yake ati kutimiza mahitaji ya wengine.
Ehe. Ya. Sasa unajua kuna kiwete mmoja, kuna mtu alikuwa na imani sana. Akangojea mkutano, kila akingojea mkutano anarudishwa nyuma. Akingojea mkutano anarudishwa nyuma. Siku moja akaamua kukimbia paka kwa pastor bana. Pastor alipojua huyu si yule wa nini akamfukuza. Kwa maana wale wanajulikana sisi ni wale wameact. Umeona bwana, katika masuala ya miujiza sisi Waislamu hatuamini miujiza.
Na kando na hayo tumeongea,
Mnaamini miujiza?
Kuna kitu umeuliza huyu kabla sijasahau. Umeuliza kuhusu kuokoka. Nyinyi mnafanya nini?
sisi tunaokoka,
Tunaokoka. Sasa mimi nimeshangaa kwa maana
tunapiga magoti, unaombewa, wewe unawachana na dhambi, umeokoka.
Okay. Kwa hivyo mtu anapookoka anakuwa hana nini? Mtu anapokuwa ameokoka hana nini?
Anawachana mambo ya zamani, anachukua ya
Ndio nauliza hana nini tena?
hana dhambi.
Hana dhambi. Sasa kwanza hiyo tuulize waraka wa Yohana 1:8. Waraka wa Yohana, hiyo mambo yako ni mazuri, nimesikia nikasema
Umesamehewa dhambi zako, sasa unaanza jeshi.
ehe, yani una fresh, unaanza fresh ndio. Waraka wa Yohana 1:8 inasema hivi. Inasema hivi. Nasoma itaanza 8, inasema hii ni waraka wa pili. Waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 8. Ndio hii. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Unaona? Ukisema kwamba wewe ni muhonoki hauna dhambi, Mungu anasema unajidanganya mwenyewe. Unaona? Kwa maana katika masuala ya kuokoka, hebu tumuulize, umeandika hiyo 1:8? Sasa tumuulize Yesu kuokoka sasa.
1:8.
Mathayo 19, Mathayo 19:25. Tuanzie hapa.
Sasa usiende sana, gari imejaa.
Kuna kitu nilikuwa nataka nimuulize mwalimu.
Sasa namalizia hapa tu, namalizia hapa 25.
Wacha tumalizie hapa ndio.
Wacha nimalizie hapa ndio uulize. Nasema hivi. Tuanze hapa juu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nawaambia tena itakuwa rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia hayo walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kumbe wanafunzi wanauliza Yesu kuhusu nini?
Nani anaweza kuokoka?
Asante sana. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani. Yesu akakaza macho akasema, kuokoka kwa mwanadamu ndio hapa.
Acha nione iko wapi?
Wanafunzi waliposikia wakashangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Pale kwa
kwa Mungu yote yawezekana.
Mungu yote yawezekana.
Yawezekana. Sasa ndio mimi nakuja, nani anaokoka, ni Mungu ama ni mwanadamu?
Hiyo ni kwa mwanadamu
Mwanadamu.
Kwa hivyo kwa mwanadamu ifanye nini?
Akaokoka.
Haiwezekani, lakini kwa Mungu inafanyaje?
inawezekana.
Itawezekana.
Sasa hiyo ni wakati wa mwisho kwa Mungu.
Okay, sasa hapo tuelewane sasa hapo.
Tuelewane.
Kwa uwezo wa mwanadamu wewe na mimi haiwezekani, lakini kiingiza nguvu zake Mwenyezi Mungu
Yes. Haiwezekani.
Hapo hujaelewa vizuri.
Inawezekana.
Kwa Mungu, unasema kwa nani?
kwa Mungu
Yote yafanyaje?
Inawezekana.
yawezekana.
Sasa kwa Mungu ni wapi? Kwa Mungu ni kule mbinguni. Mungu ameweka vitu viwili. Ameweka paradiso na akaweka jehanamu. Na kuokoka, neno kuokoka ni kuepukana na kitu fulani. Kwa mfano Mungu amesema wewe uingie paradise, ukaepuka kuingia katika jehanamu, utasema umefanya nini?
Umeokoka.
Sasa ni wakati wa mwisho.
Sasa mwalimu,
Ukisoma kitabu cha Danieli, mimi nakuja.
Sasa wacha nikuwekeze kuokoka kwingine. Naweza chukua pikipiki.
Ndio.
Ndio. Nitoke hapa juu nipige ikona. Kabla nipige ile kona nikutane na gari.
Ndio.
Unaona? Niseme kidogo tu hiyo gari imenipita kidogo, nimeokoka.
Sasa ndio hiyo. Sasa kuokoka ni kuepukana na jambo fulani.
Hapo ndio nakuja.
Kuepukana na sasa
Kuepukana na
sasa mwalimu,
ndio.
sasa mimi naepukana na dhambi ili niingie kwa upande ya Mungu.
Sasa ndio nasema hivi. Sasa hiyo unazungumza, nikusomea andiko moja tu alafu nisikie mmoja wetu. Hiyo unazungumza unakuja vizuri. Sasa sikiza kitabu cha Petro wa kwanza 1:5. Waraka wa kwanza wa Petro.
Ndugu yangu anaandika kafaidike nyumbani, unajua hizo ni muhimu.
Ule Yohana alikuwa wa kwanza mwenye tumesoma hiyo 1:8.
Waraka wa Yohana.
Wa kwanza ama ni ilikuwa 1 na 2.
Sasa 1:8. Sasa sikiza hapa. Petro wa kwanza 1:5. Unasikia? Upate faida. Inasema nanyi, unaona, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe wokovu tunaosubiria ni wakati gani?
Wa mwisho.
Unaona eh? Hapa duniani tunalindwa na njia ndio hii hapa, anza 5.
Wapi hapo?
Anza 5.
Hapa duniani tukae na imani.
Anza 5, anza 5 ndio hii. Anza 5.
Duniani tukae na imani.
Ngoja nanyi
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kwa njia hapa. Unaona? Kumbe wokovu kwa wakati gani?
Pasta.
Wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho, wakati wa mwisho.
Mwalimu, sasa tunangojea wokovu mwingine, sio hii.
Hapana, sasa hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya nini? Ya imani. Ili tupate wokovu wakati gani?
Imani.
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Lakini Yesu akatuambia kitu kimoja, ili tupate uzima wa milele, tupate uzima wa milele. Akusomea hapa kitabu cha Mathayo 18:1, uangalie Yesu anataka tuwe kama kina nani ama tufanye nini? Unaona?
Okay, hiyo imani ni yenye mtu uko naye ndani yako ya kutofanya dhambi, si ndio?
Hiyo imani sasa ndio. Sikiza hapa, sikiza hapa, sikiza hapa. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin amin nawaambia, msipoongoka, si kuokoka, msipoongoka.
Wapi hapo?
Ndio hii hapa, unaanza hapa, soma tu, anza hapo saa ile, anza tu hapo, saa ile, anza hapo, anza 18:1.
Oh, naona akasema amin. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin
Amin namwambia.
namwambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Na kuwa kama katika
Asante. Kumbe ndakana sisi tuongoke, tuwe kama vitoto vidogo, tupate kuingia katika ufalme wa nini?
wa mbinguni,
Kuongoka maana yake ni kufuata mwongozo.
wote ile sheria ya Mungu
Kufuata mwongozo. Unaona eh? Biblia imekwambia usinywe pombe. Na ufanye nini?
unakunywa.
Ukunywi. Sasa ni kufuata mwongozo. Biblia inakwambia usizini. Na ukawacha kuzini, unafuata nini?
Biblia
Unafuata mwongozo.
Unaongoka,
Unafuata mwongozo.
mwongozo ule, mwongozo
unaongoka.
Unajua mtoto mdogo ukiwa naye nyumbani,
ule
Unamwambia fanye hivi.
anaangalia tabia za babake. Anaangalia baba pengine anapiga kona moja, anafanya hivi, naye pia vile anafanya hivyo hivyo. Unaona bana? Unaona baba hivi. Sasa mtoto mdogo ukimuongoza, kwa mfano unamuongoza katika njia ya dini, atafuata muongozo, kweli si kweli?
kweli.
Hata akiwa mkubwa sasa atakuwa katika hiyo njia tu.
Hata hii Biblia inasema mfunzi akiwa mdogo ndio hata akikuwa mkubwa asitoke katika ile laini.
Sasa kinachotumika hapa ni kuongoka. Wokovu ni wakati wa mwisho, sio sasa. Wokovu ni wakati wa mwisho, kwa maana Mungu ameweka vitu viwili, jahanamu na paradiso. Siku hiyo tutakuwa katika uwanja wa hukumu. Mungu anahukumu. Akasema, wewe fulani unaitwa nani?
Aaron.
Bwana Haron, nimeona umeandikwa katika kitabu cha uzima, ita mkono wangu wa kulia. Yaani hapo ni paradise state. Utashukuru Mungu, utasema leo nimeokoka. Kwa maana ile moto wa jahanamu ni moto wa milele na milele. Umeshaona bana? Umeelewa?
Moyo wa milele na milele. Ya.
Sasa hapo utakuwa umeongoka, umeokoka. Huwezi kusema umeokoka na hali ya kuwa hujui kesho itakuwaje. Unaona bana? Ndio unaona sisi tunasema kwamba
Sasa mwalimu,
Hatusemi kuokoka, tunasema ile
sasa
kuongoka.
imani uko
mwalimu,
Tujilinde.
naye katika ile muongozo.
Yes.
Unaona, unaweka ile imani katika ile muongozo na ufuate.
Ndio.
Ukifuata ule muongozo, kwa hivyo dakika ya mwisho utaokoka.
Ndio kabisa.
Tuelewane hapo, si ndio?
Dakika mwisho utaokoka.
Utaokoka.
Hata nini? Hata kitabu wote nisome kitabu moja nifunge kwa maana naona muda wangu wa kusali unaelekea.
Hujauliza swali, uliza swali.
Hebu shika kwanza kitabu kimoja hapa ndio ujue ile mambo nasema ni ya kweli. Hii kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza. Hebu nikusomee usikie. Nasema hivi. Tuangalie watu wa Mungu wataokolewa lini?
Hebu shika hapa niandike. Danieli
12:1. Inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hakutakuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Watu wako watafanyaje?
wataokolewa.
Wakati huo wataokolewa.
Mwisho.
Kila mmoja alionekana ameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele.
Kweli.
Hiyo ni kitabu gani?
Inaitwa Daniel, kitabu cha Danieli 12 mstari
Umeandika hiyo?
Na nimeandika Danieli 12:1 iko,
Danieli 12:1. 1 Daniel.
12:1.
lakini hata nilifanya makosa, ningeanza kuandika hivi vitabu kuanzia pale mwanzo.
Hakuna shida.
Sasa ndio mimi nasema nataka mafundisho yako sana.
Sasa nimeandika chache.
Ndio.
Kuna kitu moja na sasema mwalimu kuhusu, niwaje nikurudishe tu nyuma kuhusu kanisa ama synagogue.
Ndio.
Mimi naona hii nyumba si ya muhimu sana kuliko roho za watu.
Ndio.
Biblia inasema roho yako ndio hekalu la Mungu, mwili yako ndio hekalu la Mungu.
Ndio.
Iko 1 Corinthians 3 verse 16 inasema hivyo.
Ndio.
Unaweza soma
3 verse
1 Corinthians 3 verse 16.
1 Corinthians.
Wakorintho moja ya kwanza 3 aya yake ni 16.
Wakorintho 3:16.
Ya kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu unakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi.
Yes. Sasa hii chengo tunaweka maridadi sana. Mwingine anaitisha kanisa ichengwe staili ile anataka, lakini hiyo nyumba tutawacha.
Ndio.
Hekalu ile inafaa kurembeshwa ni roho yako. Kanisa ni ndani yako na Mungu anakaa ndani yako.
Asante. Asante. Sasa ndugu yangu, naona kama mvua inakuja na nini, na umetoa andiko nzuri.
Si
Kesho mimi Mungu akipenda nitapitia hapa tuweze kufundishana zaidi kuhusu ile andiko.
nashukuru.
Asante sana.
Kwa hiyo mafundisho yako ni mzuri.
Asante.
Nikuulize dakika ya mwisho, sisi nyinyi mnavaa hii na tayari unasoma Biblia na unaweza hata omba, si ndio?
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Kwetu wa Kristo ustahili kusoma neno ama kuomba ukiwa na kofia ama kuingia kwa kanisa ambayo sasa iko ni msikiti.
Ndio.
Hiyo ni jengo venye tumesema tu ni jengo na sisi ni jengo, lakini roho ndio hii
Mahali Mungu anakaa ni ndani yetu.
Sasa unajua inategemea kofia aina gani.
kofia, kutumia kofia hivyo
Kwa mfano kofia kama hizi zimekataliwa, lakini kofia kama hizi zimekubaliwa.
imetolewa
Ukisoma kitabu cha Walawi 16:1, kusomea haraka haraka kwa maana ndio andiko la mwisho. Sikia hapa Walawi
Nitakuja kuomba hizo maandiko
16 maandiko.
Walawi 11.
ama nipate kwa YouTube.
Nini, ukichukua namba zangu maandiko mengi utapata Walawi 16, Walawi 16:4 inasema hivi. Walawi 16:4 inasema ine iko wapi? Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Unaona, hii kofia huwezi ingia nayo katika, hata polisi unakatazwa kuingia na hii. Kweli si kweli?
Kweli
Lakini hata nikienda nayo kotini natoa.
unatoa
Sitoi, nikienda nayo kotini sitoi kofia yangu hii. Inaheshimika.
Okay. Na sasa nyinyi mmevaa hivyo na mmekubaliana hivyo, tukuje kwa Mokorino. Mokorino si the same same na mavazi kilemba kimeruhusiwa.
Unajua pia kilemba pia kimeruhusiwa pia kufunga, haijakataliwa. Unaona sasa, unaona kuna Waislamu wengine wanafunga kilemba, hujaona? Wacha Wakorino, Waislamu wanafunga kilemba. Unaona
So inamaanisha kofia yako ile imekubalika ni ile utafaa, haijasemekana imekaa namna gani.
Ni kofia. Ile kofia, unajua kuna kofia za desturi.
Yes.
Kwa mfano kofia kama hii, hata unaona
Ile
Inaonekana ni kienyeji tu, yenyewe inajieleza.
kwanza inasema inakwambia sijui ficha sura usinione. Usinione Mungu usinione. Mungu usinione.
hii sasa
Mtu anapofanya mambo yake, nikitaka ni saa hizi nikitaka nafanya kitu unaona sasa umeniona
Mtu yako ananichambua.
inakwambia Mungu asilione.
na kofia. Sasa kofia nimevaa hii. Nikitaka kufanya kitu kibaya saa hizi nipite hapa katikati yenu msinijue, navaa kama hii, nafunika funika uso, naweka mask hapa.
Hata msema huyu ni yule mwalimu alipita hapa, si kweli?
Ni kweli.
Basi kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, tumekuwa na mjadala mzuri kabisa na mafunzo mazuri na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba walikuwa hapa. Hebu tukumbushe majina.
Harun.
Harun nani?
Harun Enya.
Harun Enya. Na mzee wangu John Cheruiyot.
John Cheruiyot.
Cheruiyot. Kwa hivyo ndugu yangu naye nataka kusema kitu kimoja pale, dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Waislamu wote walipo na Wakristo wenzangu, hamjambo? Kwa salama kabisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Asante sana ndugu zangu. Next time tena tutakuja, tutakuwa pamoja. Shukrani. Sawa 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 sawa. Sawa, shukrani shukrani.
Basi kwa wale wanaotutazama kupitia mtandao wetu wa kijamii na kazi mnayoiona, watu wanazidi kupata ukweli na tunazidi kuombeni bado support zenu inshallah. Yote ambaye kwamba atakuwa na support yake kusupport kazi ya dawa itakuwa ni heri yake inshallah. Atatuma kwenye M-Pesa namba 0725237763, 0725237763. Na kwa yule ambaye kwamba angependa kuongea na Sheikh pia vile vile namba zetu ni hizo hizo za simu. Na tunazidi kuwashukuru wale wote tuliokuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, watu waliochangia iftari ya wale waliokuwa wamesilimu pia vile vile, na wale ambao kwamba walisikia mwito wangu katika video zetu za mwisho na wakaweza kutoa misaada yao. Tunawashukuru sana, tunaombea Mungu awazidishie. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.